Ligi ya UVCCM Vijana Cup hapa mkoani Ruvuma imeendelea hii leo kwa mchezo mmoja kupigwa. Songea COHAS walikuwa ni wenyeji wa timu ya Bombambili United, mchezo ambao umekamilika dakika 90 kwa Bombambili United kupata ushindi wa bao 1-0. Na kwenda kuzungumza na makapteni wa pande zote mbili ili kupata hisia zao kuhusu mchezo huu.
Naitwa Jackson Ndonde, captain wa Bombambili United.
Mmeshinda mchezo wa leo dhidi ya COHAS kwa bao 1-0. Pengine kama Bombambili, unadhani ni eneo gani hasa ambalo mliwazidi wenzenu?
Kwanza kabisa tunamshukuru Mungu kwa kumaliza salama mchezo wa leo. Kitu cha pili tulichowazidi kidogo wenzetu experience hawana. Nikiangalia timu yangu kidogo ina wachezaji wazoefu wengi. Kwa hiyo tumewazidi kwenye mbinu tu na uzoefu kidogo, ila mpira uko vizuri. Siwezi nikasema vibaya, timu nzuri kidogo imetusumbua wenyewe mmeona. Lakini tunamshukuru Mungu tumemaliza salama.
Mnaenda kucheza mchezo wa marejeano na hawa siku kadhaa mbele. Pengine unatazama utakuwa ni mchezo mgumu kiasi gani?
Kwetu tumeshajua tulipokosea. Kwa hiyo na wasiti mpinzani wajiandae. Sio rahisi. Mechi ya pili nadhani kitakachowakuta wataenda kusimulia huko chuoni kwao.
Na mwisho kabisa, kwa mashabiki wa Bombambili United, pengine neno lako ni lipi?
Kwa mashabiki wa Bombambili United nawahimiza tu waje uwanjani siku ya mchezo wetu wa pili. Watupe hamasa kama wenzetu kidogo wamekuja na watu wengi, sisi tulikuwepo wachache kidogo, ile kelele kelele, kuna baadhi ya wachezaji wangu kidogo wakawa wamerudi nyuma, ila mechi ya pili na wasii mashabiki wa Bombambili waje kwa wingi tufanye kazi.
Kwa jina naitwa Hussein Musa, kapteni wa Songea COHAS.
Mmepoteza mchezo wa leo bao 1-0 dhidi ya Bombambili United. Unadhani kama timu ilikuwa mawapi hasa?
Nafikiri makosa tu madogo madogo. Ila tumecheza vizuri na tutajiuliza mechi ijayo tutacheza vizuri zaidi.
Unadhani uzoefu kwa kiasi fulani umewarejesha nyuma katika mchezo huu?
Bila shaka uzoefu pia umeturudisha nyuma.
Sasa mnaenda kujiandaa vipi katika mchezo wa marejeano na unatarajia utakuwa ni mchezo mgumu kiasi gani?
Mchezo wa marudiano utakuwa mgumu. Kwanza tunacheza na timu ya nyumbani. Wao ndio uwanja wao wa nyumbani, sisi tunatokea mbali, lakini na uhakika tutajitahidi. Tutapambana, tutapita kwenye raundi hii.
Kwa mashabiki wa timu ya COHAS, pengine neno lako ni lipi?
Wametupa moyo, wametushangilia mwanzo mwisho. Tunaomba waendelee kuja na tusapoti. Nawashukuru sana.
Pengine mashindano kama mchezaji unazungumziaje?
Mashindano kwa kweli mazuri. Sijaona mashabiki wapo. Pamoja na kuwa leo kuna ligi nyingine, lakini watu wamekuja kuangalia, basi mashindano mazuri. Watu wapo na tumefurahi pia kushiriki. Kwa sababu pia ni fursa hii. Yeah.
Napata nafasi pia ya kuzungumza na mashabiki waliojitokeza katika mchezo huu kufahamu hisia zao baada ya dakika 90 kukamilika. Je, wameridhishwa na vikosi vyao na performance iliyoonyeshwa na vikosi hivyo? Tukapate fursa kuweza kuwasikiliza kile walichokizungumza.
Majina naitwa Lucy, ni mshabiki wa timu yetu ya Songea. Songea nini? COHAS. Yeah.
Mmepoteza mchezo wa leo bao 1-0. Unadhani mlikuwa mawapi hasa katika mchezo wa leo kama shabiki?
Bahati mbaya tu, lakini tulikuwa tumejipanga.
Na pengine neno lako kwa wachezaji wa timu yenu?
Nawatia moyo wazidi kuendelea hivyo, wasijione ile wameshindwa, maana naamini timu yetu ni bora.
Kama shabiki pengine umeenjoy vibe la mashindano?
Nimeenjoy kwa sababu tulimiliki mpira sana.
Naitwa Joyce Benson, mshabiki wa Songea COHAS.
Mmepoteza kwa bao 1-0. Pengine unadhani eneo gani kama mashabiki na timu yenu ilikwama katika mchezo wa leo?
Mimi naweza nikasema yani ni bahati mbaya tu kwenye michezo kama haya mambo yanatokea yani. Ila hapo ni bahati mbaya.
Kama mashabiki mnaenda kujiandaa kwa kiasi gani kuelekea mchezo wa marejeano?
Yani wajipange. Wanaopambana na sisi wajipange sana yani.
Wito wako kwa mashabiki na timu yenu kwa ujumla?
Wito wangu ni mzuri. Of course, yeah, wajipange wanaokuja yani, wanaokuja nyuma yetu yani, wanaokuja kushindana tena na sisi wajipange.
Kwa majina naitwa Mohamed Mazengo, ni mwanafunzi wa afisa tabibu Songea COHAS. Tathmini ya game ya leo, game ilikuwa tough lakini imekuwa 50-50 kwa pande zote mbili. Kikubwa wenzetu tulikuwa tunacheza nao walikuwa wamejiandaa vizuri, wametumia nafasi ambazo sisi tumefanya makosa, lakini pia tunaweza kusema bahati imeangukia kwao, japokuwa ukiangalia katika possession na jinsi wachezaji wetu fitness ilivyo, fitness ya wachezaji wetu ilikuwa nzuri kushinda kwao. Kwa hiyo nasema all in all, congratulations kwao, na sisi tutajiandaa best katika game inayofuata.
Kama mashabiki pengine licha kupoteza, performance ya timu yenu imewaridhisha?
Kiukweli naweza nikasema kiasi, kwa sababu kuna analysis ambayo itafanywa na benchi la ufundi, lakini hairidhishi sana. Tukiangalia katika eneo la kiungo Kuna mipira mingi walikuwa wanaluzi, walikuwa wanashindwa kucheza ile double pivot kama walivyoelekezwa na mwalimu. Lakini I think katika mchezo unaofuata mwalimu atapa maelekezo bora, pia na wenyewe watafanyia kazi mazoezini ili kuweza kuhakikisha katika eneo la kiungo hawezi kufanya makosa na wenzetu kuweza kutuadhibu zaidi.
Neno kwa mashabiki wa timu ya Songea COHAS.
Kiukweli naweza nikwambia all in all na tumefurahi sana kuweza kupata timu yenye ushindani na tuendelee kuisupport timu yetu. Sisi tuna timu bora kushinda hata wenzetu.
Mimi naitwa Ayubu Tweve, shabiki wa Bomba Mbili United.
Mmepata ushindi wa bao 1-0 leo dhidi ya Songea COHAS. Pengine kama mshabiki umeridhishwa na performance ya kikosi cha timu yako ya Bomba Mbili?
Nimeridhishwa kwa sababu mpira ni matokeo na tulichokipanga Mungu amesaidia kimetokea.
Tutakwenda katika mchezo wa marejeano dhidi ya Songea COHAS. Performance walioonyesha, matarajio yako ni yapi na utakuwa ni mchezo mgumu kiasi gani?
Hatuna ugumu wote katika uwanja huu sisi, tia timu yote tunaikaribisha kwetu, karibu. Sisi uwanja huu hatuna ugumu wa timu yoyote. Waje tu, hii ndio Bomba Mbili United tunawasubiria kwa hamu.
Wito wako kwa mashabiki wengine wa Bomba Mbili United?
Bomba Mbili United ni timu ambayo inajiweza na imepanga kufanya vitu Songea hii. Bomba Mbili United ni timu ambayo iko safi na Mungu anaisaidia, sisi wanachama tunaendelea kuisimamia mwanzo mwisho.
Naitwa Kevin Chale, mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma.
Mwenyekiti, ni mashindano ambayo chini yako mmefanikiwa kuyaandaa na mmeweka donge nono kwa mshindi ambaye atakwenda kupatikana. Mpaka hatua hii, namna mashindano yanavyokwenda, pengine unaridhishwa na mwenendo wake?
Actually kwa mwenendo tunashukuru inaendelea vizuri, lakini tunazidi kuhamasisha wananchi waweze kuja kwa wingi, waweze kupata burudani, lakini pia waweze kuona vipaji mbalimbali ambavyo vinapatikana kwenye mashindano haya, kwa sababu kwa mfano leo tumeona kulikuwa kuna mechi nzuri sana kati ya Bomba Mbili United na Songea COHAS. Songea COHAS ni chuo kipo pale maeneo ya La Chazi, opposite na La Chazi pale Ramway. Tumeona kuna vipaji vingi sana kwenye chuo hicho. Kwa hiyo mimi nazidi kuhamasisha watu wengi waweze kuja katika mashindano haya, waweze kuona burudani, lakini pia waweze kuona vipaji mbalimbali.
Tunaelekea kukamilisha mzunguko wa kwanza huu ambapo tunatarajia kuwa na mzunguko wa pili ambao utaamua sasa nani aende wapi. Pengine tunapoelekea hapa, maandalizi kama waandaaji wa mashindano haya yamekamilika kwa kiasi gani? Kwa sababu tunafahamu watakaovuka hapa watapatiwa seti ya jezi kutoka kwenu kama waandaaji wa mashindano.
Mimi kama mwandaaji wa haya mashindano kupitia Jumuiya ya Umoja wa Vijana, sisi tumejiandaa na tuhakikishie wenyewe waweze kupambana. Timu ambazo zitaingia 16 bora tutazipatia jezi, na kwa sasa tupo raundi ya kwanza, lakini tarehe 12 tutaanza raundi ya pili kwa minajili alokuwa mechi ya kwanza ugenini, mechi atakuwa nyumbani, na alokuwa nani nyumbani atakuwa ugenini. Kwa hiyo tuzidi kuwahamasisha tu, na tunaamini mpaka sasa hatujapata malalamiko yoyote, maana yake mashindano yanaenda vizuri kwa upande wa waamuzi, hakuna changamoto yoyote. Kwa hiyo nazidi kuwahamasisha tu waweze kuja watu wengi na waweze kuyaona mashindano yao, kwa sababu ni makubwa na yana donge nono la milioni 2 ambalo halijawahi kuwekwa hapa, na kama liliwekwa basi zamani, na kwa kupitia brand ya UVCCM hii kupitia Ruvuma Vijana Cup iliwekwaga, lakini na sisi tumesema tuyaendeleze yale ambayo wenzetu waliyaanzisha.
Wito wako kwa mashabiki na wapenzi wa soka kutoka manispaa Songea?
Wito wangu ni mimi naendelea kuwaomba waje kuona, lakini pia waje kuujaza. Mimi naujua uwanja huu una mashabiki wengi sana, lakini bado naona mwitikio umekuwa mdogo, na tunawashukuru vyombo mbalimbali mnazidi kututangazia kwa minajili ya kwamba na kuweza kuonyesha mashabiki waje kwa wingi. Kwa hiyo mimi nazidi kuwaomba vijana wenzangu, lakini pia na kaka zangu, dada zangu waje waangalie hapa burudani, lakini pia hata wale wenye biashara ndogo ndogo waje hapa. Kwa sababu kuna watu wengi, maana yake wanaweza wakafanya na wao biashara ndogo ndogo, wanauza miwa, karanga, maji ya kunywa, wakajipatia kipato chochote kitu ambacho kitaweza kuendesha maisha yao. Kwa hiyo mimi nawakaribisha sana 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 waje kwenye haya mashindano, wajionee burudani na vipaji vilivyokuwepo hapa.